Wabunge kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki maarufu EALA, mkutano ambao unafanyika katika majengo ya bunge la Seneti hapa jijini Nairobi. Bila shaka mengi yatakuwa yanazungumzwa, tutakuwa tunafuatilia kwa karibu na tutakuonyesha baadaye na pia kwenye taarifa zetu za hapo baadaye kuhusiana na mkutano huo. Nilikuwa nimemkaribisha tu Mheshimiwa Mbogo Isaac ambaye anatokea sehemu za Kirinyaga, pia vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya afya katika bunge lile la kaunti. Sekta moja ambayo imeathirika kutokana na masuala ya mgao wa fedha katika kaunti, fedha ambazo zinatarajiwa kutoka serikali za serikali ya kitaifa ni fedha ambazo zingekuwa zimeenda kusaidia katika masuala ya huduma za afya. Ukiangalia katika kaunti nyingi, ili kuziba mwanya na kuzuia matatizo katika sekta ya afya, iwe ni wahudumu, madaktari na kuzuia migomo, ni kwamba imelazimu serikali za kaunti kwenda kuchukua fedha katika benki. Mheshimiwa Anne Waiguru, nafikiri wiki mbili zilizopita walipofanya kikao na Rais William Ruto, swala moja lilijitokeza ni kwamba huenda masuala ya ugatuzi yakalemazwa katika muda mchache ujao kutokana na kucheleweshwa kwa fedha. Tueleze hali halisi kutokea sehemu za Kirinyaga
Naam, asante sana Nimrod kwa kujitambulisha. Jina langu ni Daktari Mbogo Isaiah. Nimetokea pale Kirinyaga County, wodi inaitwa Kabare. Pale ndio tuna mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Mumbi Waiguru kama gavana, na mimi ndio MCA bado wa yule tulikuwa tuna la magavana Anne Mumbi Waiguru kama gavana, na mimi ndio MCA bado wa yule tulikuwa tunaita deputy president wa opposition Martha Karua. Na ningependa kusema ninakubaliana nawe kwamba pamekuwa na matatizo na changamoto ifikapo ni mgao wa fedha na athari zake pale tumeziona. Nakubaliana na wewe sana sana kwa mambo ya afya, lakini tunajaribu kutatua zile changamoto. La kwanza ni kusema jinsi kaunti zinavyofanya kazi, sana sana kuna ile pesa tunaokota pale tunaita local revenue, na kuna ule mgao ya own source revenue, na kuna ule mgao tunategemea kutoka kwa serikali kuu.
ambayo ni on source.
Na kama vile
Pengine ufafanue katika hii on source, ni fedha ambazo mkizikusanya haziji kwenye hazina kuu, ni fedha ambazo mnaruhusiwa kisheria kutumia kama kaunti, ama lazima pia ziwasilishwe katika serikali hazina?
hapo awali zilikuwa zinaenda kwa hazina kuu, lakini wakati serikali za ugatuzi zilikuja, tumekuwa na ile tunaita CRF ama County Revenue Fund, na tumekuwa tukiokota zile fedha hadi kwa sekta ya afya zinaenda kwa CRF. Lakini kama kuna miswada imepita katika serikali kuu, na pia sisi kama serikali ya Kirinyaga tumeweza kupitisha mswada tunaita FIF Bill ama Facility Improvements Fund. Hiyo ni kusema kwamba ile pesa tutakuwa tunaokota pale hospitalini itakuwa inatumika pale pale, kwa sababu hapo awali tulikuwa tunaokota pesa labda pesa ambayo tumeuza madawa, pesa ambayo tumepatia wananchi services hapa kule, ile pesa inaenda kwa hiyo CRF, na ikienda kwa CRF tena tukigawa kwa budget, unapata pesa ya hospitali imeenda kutengeneza mabarabara ama imeenda kwa kilimo. Na ndio nasema tuna mikakati ambayo tunajaribu kuweka ili kukabiliana na hizi changamoto ambazo zinatokana na mgao wa fedha kuwa ama fedha kucheleweshwa ama mgao wa fedha kuwa ni kidogo.
Pasipokuwa na mpango ambao serikali za kaunti na magavana wamechukua kwa sasa hivi, ambapo ni kwenda kwenye benki kuchukua fedha, kujaliza zile ambazo zinaitwa on source revenue na nini na nini. Changamoto yake ni moja, kwamba wakati ambapo sheria inaeleza kwamba lazima fedha zinapotoka katika hazina ya serikali kuu kuja katika kaunti, lazima kwanza mlipe madeni.
Naam.
Kwa bahati mbaya, mpangilio ulioko sasa ambao mbali na kusubiri mgao wa fedha kutoka kwa serikali, inawabidi magavana kuenda kuchukua fedha katika benki kugharamia kwanza malipo ya wafanyikazi na shughuli nyingine. Sasa huoni kwamba kuna tatizo lingine ambalo kaunti zinaongezewa, kwamba wakati mnapochukua hii mikopo inakuja na gharama yake, kwa sababu lazima ulipe riba. Kwa hivyo itakuwa kwamba wakati unapolipa madeni kwa wakandarasi kwanza kumaliza shughuli zao, pia unajikuta kwamba serikali lazima ilipe ama itenge fedha fulani kwa ajili ya kumaliza mikopo, halafu ndio ije sasa iseme hizi zitakwenda kwa wafanyikazi na hizi zitakwenda kwa huduma za wananchi. Nafikiri kwa wale waliotunga katiba, hilo ni swala hawakulidhania litafikia kiwango hiki. Kwa nini tumejikuta katika hali hii?
Nimrod, tukiangazia kwa kina Pana jambo ambalo ningetaka kusahisha, labda nikuambie. County kwenda kuchukua fedha kutoka kwa mabenki ambayo pesa ina attract riba. Sana sana hatufanyi vile. Tunategemea ile tunaita exchequer ama mgao ambao unatoka kwa serikali kuu, lakini tushakubaliana ndio pesa ikifika, jambo la kwanza kufanya ni kulipa madeni. Na ningetaka kukuambia tena, serikali bado ni mpya. Kumbuka tumefanya uchaguzi juzi, mwaka mmoja miezi 4 ambayo imepita. Na serikali ambayo tulirithi, kama vile tu Deputy President alisema, tulirithi serikali ambayo ilikuwa inakaa mgonjwa ambaye ako ICU. Hakuwa amefika kwa mochari bado, lakini mgonjwa tulimpata ICU. Na mimi kama daktari ningependa kukuambia, wakati umeniletea mgonjwa, tunajaribu kadri ya uwezo wetu ndio yule mgonjwa aweze kupona, lakini anatoka ICU anaenda mahali tunaita HDU, anarudi kwa wodi za kawaida, alafu tunampa ruhusa kwenda nyumbani. Kwa hivyo hivyo ndivyo serikali ambayo tulirithi ilikuwa inakaa. Na tungependa kusema hizi changamoto ambazo tunakumbana nazo kwa sasa, kumbuka kama nchi hizi adhari ziko katika viwango tatu. Kiwango cha kwanza ni katika kiwango cha nchi, kuna kiwango cha county na kuna viwango vya constituency na ward ambazo sisi tunawakilisha. Kumbuka kama nchi tumekuwa na madeni ya nchi za madeni ya kigeni ambayo tumekuwa tukilipa. Kwa hivyo tunalipa madeni, pesa ambayo tunabaki ingine inatumika katika level ya nchi, national level, na pesa zingine zinatumwa kwa county. Na county pia zinatumia ile pesa tunaokota pale katika mabiashara, what we call the own source revenue. Kwa hivyo wale ambao wana ruhusa ya kukopa, kwa sababu nimekuwa MCA sasa kwa muda wa mwaka mmoja miezi 4, sijapata mswada wowote ule ambao unatuambia kwamba tuna uwezo wa kwenda kwa benki kukopa pesa. Lakini kumbuka katika kiwango cha nchi tuna IMF na tuna World Bank. Na kumbuka pia pale kwa counties tuko na donors ambao wanatupatia pesa ndio tufanye miradi fulani. Na nakubaliana na wewe kweli kuna madeni, lakini madeni yako katika national level. Na hiyo ndio rais amekuwa akipambana kujaribu kulipa zile madeni. Kwa hivyo wakati mwingine unapata ndio kuna changamoto ya fedha ambazo zinatufikia kwa sababu tumesema kwanza tupunguze madeni. Kwa hivyo tuna imani ya kwamba tunavyosonga kwa muda, labda tukifika miaka 2 mambo yatakuwa shwari.
Sawa. Nakubali unaungama kwamba zipo changamoto za kuchelewesha fedha. Sasa katika swala hilo nitataka baadaye turudi tuzungumzie athari za kucheleweshwa, kwa sababu unajua kuna kule kutoa ahadi kwa mwananchi wa kawaida kwamba tutafikia kwa muda fulani tutakuwa tumekamilisha miradi fulani, miradi iliyotangulia ambayo mliirithi kutoka serikali zilizotangulia na kadhalika. Nitarejea mnieleze kama mumeweza kufanikisha katika sehemu zao tofauti ama namna gani. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde na mengi zaidi kuhusiana na mada yetu ya leo pamoja na michango kutoka serikali za kaunti.